DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Mawaziri wa mambo ya nje ya G20 waunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo wa Gaza. Marekani kuweka vikwazo kwa zaidi ya wahusika 500 wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Na rais wa Senegal asema ukomo wa uongozi wake ni tarehe 2 mwezi Aprili. Habari kamili. Brasilia. Brazil imesema kuwa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G20 wanaunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya bunge la Israel kupinga kwa wingi wa kura utambuzi wowote upande mmoja wa taifa la Palestina, katika hatua ambayo waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu amesema imetuma ujumbe mzito kwa jumuiya ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Brazil Mauro Vieira amewaambia waandishi habari kwamba kulikuwa na makubaliano ya pamoja kwa suluhisho la mataifa mawili kama la kipekee katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alikuwa amemtaka Vieira kutumia hotuba yake ya mwisho kwenye mkutano huo kuuelezea ulimwengu kwamba katika mkutano huo wa G20 kila mtu alikuwa anaunga mkono suluhisho hilo la mataifa mawili kwa kuweko kwa taifa huru la Palestina pamoja na lile la Israel. Washington. Marekani inapanga kuweka vikwazo kwa zaidi ya wahusika 500 wa vita vya Urusi nchini Ukraine, huku mapigano hayo yakiendelea kupamba moto miaka miwili baada ya uvamizi huo. Haya yamesemwa jana na Wizara ya Fedha Marekani. Msemaji wa wizara hiyo ya fedha Marekani ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hatua hiyo itakayochukuliwa siku ya Ijumaa itailenga Urusi na wadhamini wake katika vita hivyo nchini Ukraine. Vikwazo hivyo vipya vinakuja baada ya kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny kufariki dunia wiki iliyopita katika gereza moja nchini Urusi. Awali, rais wa Marekani Joe Biden alithibitisha mipango ya vikwazo hivyo na kusema vitakuwa dhidi ya Putin aliyemtaja kuhusika na kifo cha Navalny. Washington. Marekani, Uingereza na Ujerumani zimeelezea kumuunga mkono waziri mkuu wa Uholanzi Mark Rutte kuwa katibu mkuu mpya wa jumuiya ya kujihami ya NATO katika kipindi kigumu kwa muungano huo kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amesema Marekani imeweka wazi kwa washirika wa NATO kwamba inaamini Rutte atakuwa katibu mkuu bora. Wakati huo huo, msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak pia amesema kwamba Uingereza inamuunga mkono kikamilifu waziri huyo mkuu wa Uholanzi. Msemaji huyo ameongeza kuwa Uingereza inahitaji mgombea atakayefanya NATO kuwa thabiti na kuhakikisha inatimiza malengo yake ya mwaka 2030. Kwa upande wake, msemaji wa serikali ya Ujerumani amesema kuwa kansela wa nchi hiyo Olaf Scholz pia anamuunga mkono Rutte kwa wadhifa huo wa katibu mkuu wa NATO. Mrithi wa katibu mkuu wa sasa wa NATO Jens Stoltenberg anatarajiwa kutangazwa kabla mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo mwezi Julai mjini Washington nchini Marekani. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall amesema jana kwamba tarehe 2 Aprili ndio ukomo wa uongozi wake nchini humo. Wakati wa mahojiano kupitia televisheni ya taifa, Sall ameongeza kuwa haiwezekani kwa uchaguzi wa rais mpya kukamilika kabla ya muda wake wa mwisho wa kuhudumu kama rais. Hata hivyo, Sall amesema hawezi kutoa amri ya kufanyika kwa uchaguzi kabla ya kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa. Amesema mazungumzo hayo ambayo yatajumuisha makundi ya kiraia, vyama vya siasa na wagombea yamepangwa kuanza Jumatatu na huenda yakakamilika siku ya Jumanne. Sall amesema wagombea ambao bado hawajaidhinishwa na Baraza la Katiba pia wataalikwa kuhudhuria mazungumzo hayo. Tangazo lake linakuja baada ya Baraza la Katiba nchini humo kuamua wiki iliyopita kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi kwa miezi 10 kulikuwa kinyume cha sheria. Awali uchaguzi huo ulikuwa umepangwa kufanyika Februari 25. London.
Uingereza itaweza kupata habari za kijasusi za Umoja wa Ulaya kuhusu magenge ya wahalifu yanayohusika na usafirishaji haramu wa binadamu kama sehemu ya makubaliano na shirika la ulinzi wa mpakani la umoja huo Frontex, katika ishara nyingine ya ushirikiano wa karibu kati ya pande hizo mbili baada ya Brexit. Serikali ya Uingereza imesema kuwa makubaliano hayo kati yake na umoja huo wa Ulaya yatawezesha pande zote mbili kubadilishana habari na mbinu kwa urahisi zaidi, kutoa mafunzo kwa maafisa wao na kushirikiana katika teknolojia mpya za kuzuia uhamiaji haramu. Maafisa wa Uingereza na Umoja wa Ulaya watatia saini makubaliano hayo rasmi mjini London siku ya Ijumaa. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza James Cleverly amesema uhalifu wa kupangwa wa uhamiaji na usafirishaji watu kimagendo ni changamoto za kimataifa zinazohitaji suluhisho na maono ya pamoja. Mpango huo ni hatua ya hivi karibuni zaidi ya Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ya kuboresha mahusiano kati ya Uingereza na umoja huo wa Ulaya. Na hatimaye The Hague. Shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za kemikali OPCW lenye makao yake mjini The Hague nchini Uholanzi limelishtumu kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS kwa shambulizi la mwaka 2015 katika ngome ya waasi nchini Syria ambapo haradali ya salfa ilitumika. OPCW ilisisitiza ripoti zake za awali kwamba kemikali za haradali zilitumika katika shambulio hilo karibu na mpaka wa Syria na Uturuki. Shirika hilo limesema kuna sababu za kuridhisha za kuamini kwamba matawi ya kundi la IS nchini Iraq ndiyo yaliohusika na shambulio hilo la silaha za kemikali mnamo Septemba mosi mwaka 2015 huko Marea nchini Syria. Takriban watu 11 walijeruhiwa katika shambulio hilo katika mji uliokuwa ukishikiliwa na upinzani katika mkoa wa Aleppo karibu na mpaka wa Uturuki. Ripoti ya timu ya uchunguzi imetolewa kufuatia matokeo ya uchunguzi wa mwaka 2022. Na huo ndo mwisho wa habari za kimataifa kutoka Bonn.